Na wapenzi watazamaji, hapa tulipo, hapa niliposimama mimi, nipo kwenye chupa ambayo imewekwa mikojo. Yaani sio kwamba tunaongea kitu cha kuzua au cha uongo, na ushahidi kabisa, chupa ya mkojo ndio hii hapa. Kameramani, naomba usogee upate kuchukua huu mkojo kabisa. Ehe, yani mtu kakojoa, kautia kwenye chupa, ameutupa tena barabarani kabisa, njiani. Na hiki kitendo ambacho tunakiongelea kwamba sio ustaarabu jamani. Sasa chupa kama hii mtu kaikuta, mtoto mdogo ameikuta chupa kama hii, anaweza kuchukua mikojo hata akanywa au akaichezea. Kwa hiyo kiukweli kabisa hii tabia sio tabia nzuri na wala si ustaarabu. Baadhi ya watu ambao mnafanya hii tabia jamani, tuacheni kwa sababu sio kitu kizuri, kinahatarisha afya kuanzia watu wazima mpaka watoto wadogo jamani, wasiojielewa. Wapenzi watazamaji, naendelea na kipindi, bado nipo mtaa kwa mtaa, bado sijarudi nyumbani, bado nipo kwa Msoma Chamazi. Hapa nimemkuta kaka yangu. Kaka, habari yako?
Ah, safi.
Uko poa?
Fresh.
Kwa majina mimi naitwa Asnati Lusinde, natokea Sheikh Katoto TV. Simu zangu naitwa nani?
Ah, mimi naitwa jina lenyewe hakika au ni feki tu lolote?
Jina lako la uhakika?
Ah, la uhakika naitwa Hamisi.
Naitwa Hamisi, eh?
Mhm.
Sawa. Hamisi, kuna kitu nataka tuongee kidogo. Kuna baadhi ya watu wana tabia, unakuta mtu anakojoa mkojo, anatia kwenye chupa, anatupa sehemu yoyote ile, yeye angalii sehemu ya kutupa. Unakuta kuna watoto maeneo yao wanacheza, watoto wanachezea mikojo. Kuna baadhi ya watu wengine ni wafanyabiashara wa machupa, wanaenda na okota chupa, wanaenda kuuza kwa ajili ya kupata riziki. Unaona hiyo ni tabia nzuri?
Ah, hiyo sio tabia nzuri, maana ni tabia mbaya kusema kweli. Haiwezekani mtu aje atie mkojo kwenye chupa afu atupe. Inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kama nikiwapata naweza nikafanya lolote vile kwa bahati mbaya. Sija na mwenyewe sipendi yani kama hivyo, yani kwa vitu kama hivyo.
Ulishawahi kuona chupa ambazo zina mikojo?
Sio moja wala sio mbili, nyingi sana. Hata eneo langu mwenyewe napokaa naweza ukazikuta. Mtu anafika na kojoa na alikuwekea hapo. Hivyo yani, afu huwa anaondoka zake. Jabahatika tu wala kusema si tumwandikie mtu kibali ukikojoa hapa, sasa kuandikia itapokukuta hivyo hivyo itachotokea ndio hivyo yani. Tasomana kiume.
Kwa hiyo unakutaga chupa kadhaa zimetupwa maeneo yako.
Ehe, ndio swala lipo. Unazikuta. Yaani sema sababu ulishachukuliwa lishatupwa, ila kama ningeenda ningekuonesha kabisa kiushahidi, sema lishachukuliwa lishatupwa. Sababu si hapa mtaani kwetu watoto muda wote, watoto hapo muda wote yani. Muda wote yani watoto muda wote wanacheza. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa ajili ya afya zao mnaona bora mzitupe.
sina na bora tuzitupe. Tuzitupe tuzisogeze huko, nazisikia chini nazisikia hivyo.
Kuna watu unakuta wanafanya biashara ya juisi, wanategemea hizo chupa. Hamisi, unaona kweli ni ustaarabu watu wanaokojoa humu wanaona wanachokifanya ni sahihi kweli? Kwa sababu watu wanauza maji kwenye hizo chupa, wanauza juisi, huoni kama wanasababishia hata wafanyabiashara pia wanaonekana wachafu?
Ah, vingine da kama ndo hivyo. Watabu ndo kama hivyo, unaweza ukasema da hizi juisi zenyewe ni sinywe yani. Sasa ndo utafanyaje, ndo roho na kiu ilishatokea hapo kama hivyo. Naziona chupa kama hizo zingine ukuta makopo anapita hata shamba akachukua analiosha, ukuta lipo kwenye friji juisi safi kabisa. Nafanyaje? Sasa roho nakunywa. Hapo sasa ukiumwa tena hospitali. Hivyo yani.
Watu wenye tabia kama hizi unawaambiaje, Hamisi, cha mwisho?
Waache tabia bwana. Maisha na uchafu. Na hata wauza juisi nao wawe kidogo wasafi wasafi. Sasa tuuza juisi juisi hazipendezi bwana. Hizi tamu, lakini ukimwangalia mwenyewe hayupo kabisa kibiashara yake, inabidi aweke biashara iwe safi. Hadi hata mimi mwenyewe nikienda nione hii tamu ya leo.
Sawa. Na kuna swala lingine tena Hamisi, na wenyewe ngoja tuliongelee. Kuna baadhi ya watu, mtu anaweza akakufuata akakwambia, bana, ndugu yangu Hamisi, mimi bana nataka mkopo. Umeona? Tunataka mkopo Nataka mimi naomba unidhamini. Wewe unamchukulia ndugu yako, rafiki yako, kweli unaamua kumdhamini. Baada ya pale anachokifanya, akishachukua ile pesa analipa mkopo mara kwanza, mara pili, baada ya anakubwagia deni, unabaki unahangaika nalo.
Watu kama hao unawaambiaje?
Mimi kwanza rafiki wa mikopo mimi simtaki. Kiukweli rafiki wa mkopo mimi simtaki kabisa, akae mbali na mimi. Sababu kukopana hiyo mimi siwezi kabisa, na mtu sina rafiki wa mkopo aje je kunikopa mimi au aje wengine tunao hivi naye mimi sitaki. Matatizo hayo kuhamishana vitu bila kutarajia mwenyewe.
Sasa unakuta mwingine ni ndugu yako kabisa. Ni ndugu yako kabisa, anakuja na kwambia bwana Hamisi, twende kaniwekee mzamana, mimi pale nichukue pesa na matatizo, mimi nauguliwa na mamangu anaumwa. Unaona, ngoja nimsaidie.
Simsaidii mtu dadangu kweli tena. Siendi, hayo mamangu umwe hapo, kama hela ipo ndani nitampa, ila sio ende kukopa, kukopa sio kweli bwana. Kukopa dhambi, unakopaje hauna kitu basi tulia. Usijiforce. Uwezo wako una, kujiforce pale ni matatizo sasa naingia. Wanakuhamisha ndani hauna kitu bado tena kuongeza tena kabisa kabisa. Chana nao hivyo vitu sio vizuri kwa kukopa kopa ovyo.
Unawapa ushauri gani na watu hao ambao wanadhaminiwa alafu baada ya hapo wanawaumiza watu ambao wanawadhamini?
Kama wana uwezo wasikope. Kama unao uwezo kopa. Unajua mfanya biashara una uwezo na nakopa sasa hivi, sikufanya narudisha sawa, unaweza ukakopa. Sasa wewe unakopa hela hauna, unatia hasara wenzao, maana si biashara ya kwao wewe. Inakuwa sio vizuri kama vile.
Asante sana Hamisi.
Fresh.
Tuendelee na kipindi, bado nipo kwa Msoma jamani, bado nipo mtaa kwa mtaa, tuendelee na kipindi chetu. Bado nipo mtaani jamani, bado nipo kwa Msoma, bado nipo mtaa kwa mtaa. Hapa nimemkuta kakaangu. Kaka, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema, uko poa?
Niko poa, si wewe?
Mimi sijambo. Mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Tariki Hamisi Migozi.
Tariki Hamisi Migozi. Sawa. Kaka Tariki, kuna baadhi ya watu wanafanya vitu ambavyo sio vizuri.
Naam.
Unakuta mtu anakojoa mkojo kwenye chupa alafu anautupa tu ovyo barabarani, yani sehemu ambayo mazingira sio sahihi. Na wakati kuna watu ambao wafanya biashara, wanafanya biashara ya machupa, wanaenda kuuza, wanapata riziki. Unaambiaje watu ambao wanakojoa mkojo ovyo wanatupa kwenye machupa?
Natakuwa kwanza wanafanya hivyo huwaga huwa wanakuwa hawana akili sawa sawa. Unajua. Na kijamii inakuwa sio nzuri kwa sababu unaona watoto kama hivi. Unajua, unahatarisha afya za watoto kama hao wakota machupa. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo jamii nilikuwa naomba wasio wanafanya ustaarabu kama huo, inakuwa sio vizuri.
Na Katariki, tunasikia kwamba wanaofanya hivyo asilimia kubwa ni vijana, ni kweli?
Yaani ni kweli. Vijana tena hasa ni makonda dada. Sababu kushuka kwa swala kuliacha gari kituoni yeye akajisaidie, dereva ataona kama anamuibia, kwa hiyo anaomba ajisaidie mule mule afu usiku atatupa.
Kwa hiyo naona kama ataibiwa na unajisaidia, baada ya hapo anajaza kwenye mfuko, baada ya hapo anaenda kutupa.
Jioni anatupa barabarani, hiyo ndo kaida yao.
Sasa huoni kwamba ni hatari, kwa sababu kuna wengine wanapata riziki kupitia hiyo biashara ya machupa, eh? Kuna watu wanauza maji, wanauza juisi kwa ajili ya hayo machupa. Unaambieje watu kama hao?
Na watu kama hao ndo kama hivyo, watakuwa waombe tu wasio wanafanya hivyo kwa sababu inakuwa ni sio vizuri kwa watu wengine. Inakuwa inakosa watu wengine.
Swala lingine sasa, mada nyingine nasema hivi, kuna baadhi ya watu mimi nakufuata Katariki bwana, mimi kuna sema nataka nikachukue mkopo wa shilingi ngapi, labda wa 500,000 au 1,000,000. Baada ya pale mimi naenda naomba unidhamini wewe, kwa sababu unanijua unaamua kunidhamini na kunibeba, si ndio?
Ndio.
Mimi naenda nachukua mkopo, baada ya hapo mimi silipi lile deni, nakimbia na kuachia wewe msala. Na watu kama hao nawaambiaje?
Watu kama hao pia, hao ndo maadui. Kwanza maadui. Yaani kubali kataa. Au sio watu wazuri sana. Na atakuwa mtu mpaka umdhamini kwanza, atakuwa uwe unamwamini kwa kila kitu. Sio na kurupuka tu kumwamini kila mtu. Yaani kwamba mtu umezoeana naye tu ghafla umdhamini kwenye mkopo kama huyo. Kwanza pia wewe mwenyewe tu unakuwa umejiweka hatarini. Unajua mzamana anafungwa ujue.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa mwenyewe tu jihadhari kwanza, alafu pili hao watu watakuwa wabadilishe hiyo tabia, maana sio nzuri Kutokana na jamii yetu, si unajua.
Na mtu mwingine anaweza akakufuata akwambia nataka nikachukue mkopo. Alafu wewe unaweza ukamuuliza swali, mkopo ndugu yangu atakufanyia nini? Akwambia mimi nafungua biashara. Baada ya hapo aenda kununua kitanda na godoro anaweka ndani, ile hela anailipaje?
Huo mtihani. Yaani kwanza hapo nikishaona kanunua hivyo vitu, kutoka na mimi ndo mdhamini wa kwanza, hivyo vitu mimi naenda kuvichukua nauza.
Unauza?
Nauza. Nauza mali rudishie hela watu, mambo asiwe mengi kwa sababu nitashikwa mimi.
Na lazima ushikwe kwa sababu ndio umeenda kumdhamini, itabidi ile deni ulibebe wewe.
Sasa jambo hilo mali niliepuke mapema, vile vitu alivyonunua pale pale bado vipi mimi nachukua nauza. Narudisha mkopo hapo, mambo mengine endelee.
Sawa Kataliki, na unawashauri nini watu kama ambao wanabebwa alafu wao hawataki kubebeka? Maana mwenzako anakuamini alafu wewe unapoteza uaminifu, unamkimbia, unamwacha madeni kati mwenyewe akupanga kukopa.
Ndio hivyo, atakuwa badilike kwa sababu mtu mpaka akashatoka kukuamini basi nataka umuoneshe uaminifu wako. Kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa. Inawezekana ukaja kufeli tena, ukawa una shida mtu akashindwa kukusaidia.
Kabisa.
Kwa hiyo mradi unaliu jirekebishe kwanza.
Asante sana Kataliki.
Haya, asante.
Hapa tena nimekutana na kaka mwingine. Baba, habari yako?
Nzuri, habari za leo?
Nzuri. Shikamoo.
Babu jambo, habari za majukumu?
Nzuri, pole na wewe na majukumu.
Bado tunapambana nayo jambo.
Sawa, mimi naitwa Asnati Lusinde, natokea Sheikh Katoto TV. Si baba yangu naitwa nani?
Mimi naitwa Paulo Simon Labani.
Paulo. Sawa. Kuna kitu nataka tuongee kidogo. Kuna baadhi ya watu babangu wana tabia ya kukojoa kwenye chupa na kuzitupa. Yaani anakojolea mkojo halafu baada ya hapo anatupa popote. Hajali kwamba hapa ni wapi, mazingira gani. Na kuna baadhi ya watu biashara ya machupa ni biashara yao ambao wanapata riziki, wanalipa kodi, wanaendesha maisha yao. Ulishawahi kutembea kwa kukutana na chupa zenye mikojo?
Nimewahi kukutana nazo hizo chupa mitaani. Sasa baada ya kuona dalili najua kwamba huu ni mkojo, hii ni juice tofauti, basi nikaziacha. Siwezi kuchukua kitu ambacho chenye mkojo. Ni hatari kwa afya yangu kwanza mimi mwenyewe, kwa sababu tunaokota wengine hatutumii gloves. Mradi tunaokota tunaweka kwenye kiroba. Hujui kama wale vile vimelea vile vimekaa kwenye kucha. Ni hatari sana.
Na kwa hiyo unapozikuta unazikuta labda sehemu ya uchochoroni au sehemu inakuwa ya wazi tu?
Hizo unazikuta hata ya wazi, vichochoroni, yaani vimewekwa katika mifuko kabisa, wameweka tayari kuja kuchukuliwa na magari ya taka. Sasa yale magari ya taka wakati mwingine hayafiki, yanachukua muda mrefu. Nasikia gari limeharibika, basi na chupa zinakuwa zipo pale pale. Sasa watoto wakishafika maeneo hayo, ana uwezo wa anachukua, anajua kwamba labda hii ni juisi jana walikunywa wakaiacha. Ni hatari kabisa.
Kwa mfano umempelekea labda kuna mtu kakuagiza kwamba anataka kutengeneza juisi, kuna chupa hizi wengine wanauzia maji ya shilingi 200 wanaweka mule. Je, kwa mfano umeshampelekea ule mtu alafu kagundua ile chupa ina mkojo, si mnaweza mkagombana?
Yaani hapo lazima ugomvi. Anakwambia bwana, kuanzia leo sikulipi hela yangu, kwa sababu wewe uzihakiki zile chupa kama zina mikojo au vipi. Kwa hiyo pale lazima uwe makini zaidi. Uwe makini zaidi kuzicheki, kuzifungua na kuzinusa. Ukiona kama zina mikojo unaachana nazo.
Kuna mada nyingine baba, naomba na yenyewe nikugusie kidogo. Kuna baadhi ya watu unakuta anakufuata anakwambia kwamba mimi nataka uniwekee mzamana, kuna biashara nataka nifungue.
Maroba hao wanaojioji waandishi wa habari. Maroba ya nini?
Wewe unaenda unamdhamini ile biashara, baada ya pale anakukimbia na kuachia wewe deni.
Sasa maroba yangu wewe unakanyaga kanyaga mimi mdhamini na wewe mbona nakwambiaga jambo weka
Kwa sababu mdhamini ndio huwa anabeba ile dhamana. Unawaambiaje watu kama hao ambao wanakosa uaminifu?
Sasa ninachowaambia wale watu, tabia hiyo kama hiyo ni sio nzuri. Unaweza kujikuta umeshafika mahali pabaya, umefungwa aidha yule unafungwa udhamini, wewe yule mtu uliomdhamini anaendelea na maisha.
Jamani, tunafunga kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa. Nawashukuru sana watu wote ambao mmenifuatilia. Tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mada yetu ambayo tulikuwa nayo leo Inahusu baadhi ya watu ambao wana tabia ya kukojoa mikojo kwenye chupa na kutupa ovyo, na watu wengine pia ambao wanadhaminiwa kwenye mikopo, baada ya hapo wanawaachia madeni wale wanaowadhamini.